Kuna ukipata mwendawazimu anaweza akakuvurugia masomo, lakini ukipata mtu ambaye anathamini na anaheshimu malengo yako anaweza akakutoa sehemu moja kwenda nyingine na ukafanikiwa zaidi.
Bana, niko na dada mwingine. Mambo vipi?
Safi.
Unakuita nani?
Naitwa Chabi.
Unasoma kozi gani, mwaka ngapi?
Nasoma bac, niko mwaka wa pili.
Unaposema baki unakuwa unamaanisha nini?
Bachelor of Accounting.
Wow, hongera sana.
Asante.
Hivi wakati unasoma ni kwa nini ulichagua IFM na sio chuo chingine chochote?
Nimechagua IFM kwa sababu napapenda, alafu kingine ni kwamba vitu ambavyo navisomea ndo chuo, ndo IFM imespecialize humo, masuala mazima ya usimamizi wa fedha.
Kwa swala linalosemekana hapo ni IFM pekee na sio chuo chingine, sio?
Kwa sababu huoni like wamebase tu na mambo, kuna banking and finance, sijui economic and finance, mambo mazima yanahusiana na fedha, yani ndo kimebase na sio kozi nyingine.
Sawa, mimi natamani nijue, utuambie sasa, tangu umeingia kwenye upekee wa chuo cha IFM mbali na vyuo vingine, ni kitu gani kipi ambacho umeweza kukipata cha faida na kimekubadilisha tabia yako imekuwa bora zaidi?
Mwanzoni nilikuwa sipendi kujichanganya na watu, nilikuwa napenda kukaa sana mwenyewe, lakini since nimekuja IFM nimepata exposure, najichanganya na watu, najifunza vingi, hivyo.
Sawa, natamani tujue kwa uzoefu wako wewe, unavyodhani pengine mapenzi ni sababu ya kuvuruga au kuharibu masomo?
Hapana, lakini ndiyo.
Kwa nini?
Lakini sio yote pia, it depends. Kuna ukipata mwendawazimu anaweza akakuvurugia masomo, lakini ukipata mtu ambaye anathamini na anaheshimu malengo yako anaweza akakutoa sehemu moja kwenda nyingine na ukafanikiwa zaidi.
Unavyodhani wewe umempata mtu ambaye anakuthamini na kuheshimu mawazo yako?
Mimi hapa naomba tusizungumzie chochote.
Kwa nini chochote tusizungumzie?
Hapana, hapana. I'm not dating, I'm single.
Anakuangalia lakini.
I'm single, I'm single.
Sure.
Yes.
Sawa, unaweza ukamshauri nini sasa pengine mwanafunzi awezeje kubalance masomo lakini pia na mapenzi au mahusiano?
Kila kitu yani akifanye kwa muda, hata Biblia yenyewe inatuambia kila kitu tunafanya kwa muda. Once ni muda wa kusoma asome, once ni muda wa hivyo, yani a balance tu, kila mtu akipe muda.
Tunaelekea kwenye mitihani ya mwisho kabisa wa semester hii ya pili. Kwanza unawashauri nini vijana wa IFM lakini pia na vyuo vingine?
Tusome,
Tusome jamani. Jamani, jamani tusome.
Tusome, sana sana tusome, tufuatilie yale walimu ambao wametuambia, vile vile tusimsahau Mwenyezi Mungu, maana yeye ndio kila kitu. Tumtangulize Mungu.
Ulishaingia kwenye mtihani hujajiandaa? Hasa UE kama hivyo?
Yeah.
Ilikuwaje matokeo yake?
Thanks God. Nilipata sapu lakini nilichomoa.
Sapu kabisa. Ulijisikiaje sasa ndo unaangalia matokeo for the first time?
Vibaya.
Alright. Sawa. Sisi tunakushukuru bana kwa wakati wako mzuri.
Asanteni.